The sign language interpretation this afternoon. Now, issues of land insecurity, messages of compassion and care for the less fortunate dominated Eid- ul- Adha prayers across the country. In Mombasa, Cabinet Secretary for Mining, Blue Economy and Maritime Affairs Hassan Joho urged residents to register as homeowners for the affordable houses. While in Kwale, Muslim clerics decried the grabbing of land, singling out the Congo Mosque as a recent one. Eid al-Adha, or the Festival of Sacrifice, is observed on the 10th day of Dhul Hijjah in the Islamic lunar calendar.
Ni kuhimiza kadhalika Waislamu kuendelea katika furaha kama hii na kupendana na kusaidiana pamoja, na ili kuwa katika unit moja Waislamu wote wakiwa wanatekeleza ibada hii kwa wakati mmoja.
Lile la wale wanaodai kwamba hii ardhi ni yao, tunawaomba kwa unyenyekevu, kabla Waislamu hawajachukua hatua zozote wala serikali kuja kuchukua hatua yoyote, tunawaomba warudi kwa sisi ndugu zao. Wamekosea, lakini mwenye kukosea akirudi, sisi tuko pamoja na wao.
Watu wa DCI na polisi wameweza kuweza kui break up na kushika hiyo watu, mali zao zinafuatwa, wamepelekwa kotini na tunaambia watu Mombasa iko salama.
976 na other amenities. Na wasihi kwa heshima kubwa waingie kwa boma yangu wajiregister. We don't want to create a situation whereas hawakuregister and then what is meant for them iende kwengine, alafu itakuwa shida.
Elsewhere, former Deputy President Rigathi